Ai. Ah. Mama CHUKI. Mama CHUKI. Mama CHUKI eh. Ai. We CHUKI. Eh, Mama CHUKI. CHUKI. Ai. Ya. We Mama CHUKI. Ai. Machuki wewe njoo. Ah, yalopita na mimi basi ndio imeshakuwa shakuwa shida sijui yani. Basi hali ya sijui ameenda kusuka na yeye huyu sijui. Sijui ameenda wapi na yeye huyu. Ah. Machuki eh. Ai.
Ndisuka vachegela mbemuli munzimilile ndiguwone umugoda, make ngwamina miho gandiyena simbwani ndiguwone. Nyenye ndio mbemuli mukusikagula kila kinu. Naomba mizimu yote inisaidie niweze kufanikiwa kuiona hii dawa ya huyu mume wangu kang'atwa na nyoka. Nyoka mwenyewe simuelewi ni nyoka gani. Naomba Ee Mwenyezi Mungu unisaidie hii dawa niweze kuiona ili nikampelekee mume wangu. Ee Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Baba.
Eh.
Vipi?
Ai. Ai. Mama. Ai. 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 Eh.
Pole.
Eh. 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 Ai. Ai.
Pole baba.
Eh. Ai. Eh.
Pole.
Ai. Mm.
Utapona baba.
Nakufa. Mm. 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 Ay, nakufa. Nakufa mimi. Mm. Nakufa mimi.
Pole baba.
Ah. Ai. Eh. Eh. Ai. Mimi nakufa. Mm. Mm.
Pole baba, utapona.
Mm.
Pole.
Hey. Mama. Nakufa.
Haufi, bado nakupenda baba.
Mm.
Naomba usife, bado nakupenda baba.
Mm. Nakufa. Mm. Ai. Mm. Eh. Ai. Eh. Ai. Mama. Oh. Ai. Eh. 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 Oh. Ai.
Pole baba, pole, utapona.
Nakufa mimi. Mm. Ai. Ai. Mm. Mm.
Pole baba. Baba, mvua kwanza hii.
Mm. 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 Ai. Ai. Eh. Eh. Mm. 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 Ah. Nakufa mimi. Mm.
Kunywa panado hii.
Eh, nini hiyo?
Dawa hii mimi baba, hii inapoza maumivu.
Hapana. Au mwalovela. Hapana, mwarobaini au mwalovela.
Hamna ile haisaidii chochote.
Mwarobaini bwana, ndio maana unasikia mwanangu anasema unatibu magonjwa 40.
Wanasemaga tu ila hii inasaidia. Hii inakutuliza maumivu baba. Utapona. Pole. Utapona baba.
Takufa mimi.
Haufi, bado tunakupenda baba. Nyanyuka basi ulale hapa juu.
Hapana. Hapana, nete mtoto wangu niweke hapa.
Kuletea lala.
Haya. Niwashie redio yangu, niwashie. Niwashie TBC wangu. Kama tayari wewe ondoka nenda.
Utakaa sawa baba? Kwani utakaa sawa?
Haina shida, wewe mfuate mama yako.
Sawa baba. Jiangalie lakini.
Haya, mwambie asichelewe.
Selemani, vipi mzazi mwenzangu, ulinikimbia mimi nikiwa na hali mbaya, miezi 7 hospitali.
Niwashie redio yangu.
Ngoja kwanza nikakutengenezee dawa ili nikupake hapo mume wangu.
Chana na masuala ya dawa bana. Nimekuambia kutoka muda ule mpaka sasa tumepishana hapo. Wewe nikakwambia nimeng'atwa na nyoka. Wewe bado unaendelea na safari zako, tunaenda wapi? Wewe tunaenda kwa mashoga zako kumuona mama na mashoga zako hao. Alafu sasa unakuja hapa ni dawa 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 ina umuhimu gani? Hiyo dawa ina umuhimu gani?
Hivi mume wangu au unanilaumu?
Nimekwambia niwashie redio au unataka nikufumue? Nitakupiga sasa hivi mimi hapa.
Hivi mume wangu keza ukali.
Nimekwambia nitakupiga, nimekwambia. Alafu
Naona sasa ukali wako usiokuwa na faida. Unaumwa, ni mkali, umeshazoea mimi kila siku kunipiga. Hata unavyoumwa unajisahau. Pole. Haya, unaendeleaje?
Toka hapa. Unaendeleaje? Unajua unataka kujua unaendeleaje hali yangu kwa vipi wewe ungetoka na mashoga zako hapa sasa hivi. Kanipikia ugali huko. Pole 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 pole. Mimi naumia unasema pole. Wewe ungekuwa unaumwa wewe nikakuacha na mimi ungekuwa.
Ngoja nikapike.
Usichelewe, kufanya haraka.
Haya.
Siku zote sikuwahi kuamini kwenye kushindwa. Naamini kwenye kupambana kwa ajili ya mafanikio. Nataka siku moja tupate jamii bora yenye kuheshimu kila nyakati ya mtoto wa kike. Mimi ni chuki, lakini kinyume ni upendo. Basi wote watanipenda kwa dhati nikiwa kama shujaa wao. I believe that wote tuamini kuwa ni lazima mtu awe bora kwenye jamii ndio apate kuheshimiwa, lakini lazima upambane kuweka kitu bora kwenye maisha ya watu, ila kukumbuke sana pindi ukiwa haupo.
Shangazi, nilikuwa nakutafuta kwa muda. Kila nikija nyumbani kwako nakuta kufuli tu.
Si unajua matatizo yangu ya tumbo mwanangu. Nilienda kijiji cha pili kutafuta dawa. Hivi sasa ndo narejea toka asubuhi. Ila shangazi, mbona nimefika hapa kijijini nimekutana maneno mengi sana. Watu wanakusema vibaya, watu wanakuchukia. Tatizo nini?
Hamna, ni kuhusu uwekezaji.
Nimemtukana?
Hamna, sijamtukana. Siku hapa kijijini kulikuwa na kikao.
Ila
Sasa yule mwekezaji alikuwa anaongea Kiingereza na wanakijiji walikuwa hawamuelewi. Kwa mimi ndo nikaenda kuongea naye, wanakijiji wakadhani kwamba mimi namtukana. Ila sijamtukana. Walielewa tu vibaya.
ni vizuri mwanangu. Sawa.
Ni vizuri kama hujatukana.
Ila shangazi, nimeanza mitihani yangu juzi. Ila baba hanipi support yoyote wala mama hanipi support yoyote kwenye mitihani yangu.
Mwanangu, nilishakwambia hivi, usisubiri sapoti. Pambana, wewe ni mtoto wa kike. Pambana usome kwa ajili yako baadaye, kwa ajili ya maisha yako. Ipo siku watakuja ujue faida ya kusoma na faida yako pia. Unapowapa vimsaada ndo watajua kwamba kumbe tulikuwa tunakosea. Sawa mwanangu, pambana wewe mwenyewe. Usinitegemee shangazi wala wewe pambana wewe kama wewe. Nadhani nilikwambia kwamba usisubutu ukashindwa. Sio, unanielewa? Au unataka kushindwa? Mpaka umefikia hapa kwenye mitihani, unatakiwa upambane.
Hapana. Ila shangazi, nimeingia kwenye mwezi, tumbo inasumbua sana tangu nianze mtihani.
Umeshaanza. Basi sawa, nitashughulikia hilo, nitakutafutia hela kidogo ukanunue vifaa ili vikusaidie umalize mtihani. Sawa mwanangu?
Sawa. Lakini shangazi, mama anaumwa.
Ameanza lini?
Anaumwa tu, ana matatizo yake.
Haya, nitakuja nimuone.
Sawa, basi ngoja nimalize kuchota maji.
Haya, shangazi. Nikusubiri.
Mama alinipa jina gumu sana na lazima uwe jasiri, maana jina langu ni matarajio mabaya ya matokeo. Kama ukiniitia utajua chuki chuki. Kiingereza chepesi hate. Mimi ni moyo wa kishujaa sana, maana jamii yangu inaamini mimi pia ni mbaya kutokana na jina langu. Linasadiki yaliyomo, lakini sidhani kama kuna ukweli wowote kwenye jamii.
Za saizi wifi? Wifi, habari za saizi?
Mnafiki mkubwa wewe. Umekuja kushuhudia kama nimepigwa?
Nimekuja kusalimia wifi, nimeambiwa unaumwa.
Unakuja kunisalimia nini? Na haja na salamu yako, sina haja na salamu yako mimi. Haya, umefuata nini kwangu?
Mimi nimekuja kusalimia maana nimekutana na Chuki kisimani akaniambia unaumwa.
Mimi siumwi. Umekuja kunisalimia, umekuja kunisalimia. Yaani wewe mwanamke wewe, mimi nakuchukia kutoka rohoni. Ila hunioni tu. Yaani laiti ungejua hata hapo usingekuja. Kwa sababu wewe unachonifanyia mimi ni kikubwa. Mimi mtoto wangu sielewani naye. Eh? Kila unitakachoongea shangazi, shangazi kasema hivi, shangazi kasema hivi. Unajifanya wewe unamshauri mwanangu eti aende akasome. Wewe ndio chanzo mtoto wangu mimi mpaka kaenda kutukana wawekezaji. Eh? Mtaani huko mimi kila nikipita nanyoshoa vidole. Ukiuliza wewe shangazi yake. Unataka akasome. Mimi nimesema nataka mtoto wangu mimi asome, asisome. Mimi mwenyewe mzazi wake hapo unaponiona sijui hata. Eh? Mimi nachotaka mtoto wangu aolewe. Wewe umeng'ang'ana asome, asome. Toka lini mtoto wa kike akasoma?
Wifi, mwache mtoto akasome aje awasaidie baadaye. Hiyo ndio ngao yenu ya baadaye. Mbona Chuki ana akili sana?
Wewe umesoma? Wewe umesoma, umemaliza vidato. Haya, wewe uliyesoma uko wapi niambie?
Wifi, usiongelee zamani.
Sio nisiongelea zamani. Wewe unajidai kwamba umesoma, umesoma. Sana sana ulichosomea unaenda kwenye majumba ya watu unafua nguo, unalipwa 200 ya kula. Ndio kusoma huko? Unamshauri mtoto wangu?
Usiongelee mimi wa zamani, tuangalie sasa hivi kwenye huu utandawazi. Hata kazi za ndani mtoto kama hajasoma hawezi akaajiriwa wifi.
Nakwambiaje? Hapo kilichokuleta ni unafiki kuja kushuhudia. Mimi furahini kama ninavyofurahi wewe na wewe chuki wako. Kakako kila siku ananipiga mimi, nimekuwa kama ni gunia la mazoezi.
Na hapo umekuja ni unafiki mtupu, huna lolote. Na kwa sababu nimekuja kukuona, tumekutana kisimani, huna lolote. Sihitaji hata kukuona. Ondoka mnafiki mkubwa wewe, nisije kukata na jembe. Ondoka hapa. Shenzi wewe.
Yamekuwa hayo tena.
Unakuja kunisanifu mimi hapa. Ondoka hapa.
Haya, mimi naenda.
Ondoka na umbea wako. Nitakuumiza wewe. Mimi nishakwambia sitaki masiala na mtu. Toka. Washenzi wakubwa. Ushazoea kusanifu maisha ya watu.